Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Maryam Badawy, nawakaribisha katika kipindi chetu Ijue Afya Yako. Mimi ni specialist wa upasuaji na sana nahusika na matibabu ya matiti, sana sana kensa ya matiti. Kama tulivyozungumza katika halga zilizopita, kuwajulisha kuwa hunu ni mwezi wa Oktoba, mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu kensa ya matiti. Pengine mumepata message katika WhatsApp, katika Facebook, kwenye Instagram, mushaona message tofauti tofauti kuhusu kitu yaitwa screening. Mwambiwa kuwa watu wapimwa kensa ya matiti katika hospitali tofauti tofauti, na saa ingine organization nyingine pia huwa zafanya hini screening. Saa mtu atajiuliza screening ni kitu gani? Screening ni vipimo vinaofanywa kwa yule mwanamke ambaye hana symptom yoyote, yani hana tezi, wala hasikii maumivu, wala hana maji ama damu inayotoka, hana kitu chochote, hasikii kitu chochote. Huyo ndio mwanamke anayefanyiwa screening. Ndio tuita screening, ili kutafuta ule ugonjwa ukiwa bado katika stage za kwanza kabisa. Manake zile stage zake za kwanza huwa hakuna tezi yoyote, hakuna alama yoyote isipokuwa inaonekana katika hii ni screening. Na screening yafanyiwa mwanamke gani? Ulimwengu mzima, kila nchi ina protocol zake, ina rule zake za kuanza screening. Uzunguni sana utasikia wanawake waambiwa wakiwa miaka 50 ndio waanze kufanya screening. Lakini hapa Kenya twashajiisha wanawake waanze kufanya screening wakiwa miaka baina 35 na 40 kwenda juu. Na mwanamke akianza ni lazima afanye kila mwaka. Hii si kitu cha kufanywa mara moja tu. Sana nitapata ugonjwa niambie, mimi nimefanya screening miaka 5 iliyopita nikaambiwa sina kitu. Lakini ni mtu lazima afanye screening kila mwaka. Na screening kama nilivyosema yaanza kuanzia miaka tuseme 30 ama 40. Sana sana 40 kwenda juu. Ifanywe kila mwaka. Yafanywa vipi? Yafanywa kwa kupimwa na mkono, yani daktari ama nurse ambaye yuko trained, amefundishwa namna ya kupima na mkono. Lakini hiyo haitoshi, ni lazima afanye mammogram yule mwanamke. Mammogram ni ile tuliowaonesha kama hii ni kama x-ray, lakini ni special ya matiti. Bila mammogram screening haijatimu. Kuna unfortunately, yani kuna hospitali nyingine pengine zitafanya screening, mtu apimwa tu na daktari, aambiwa basi huna kitu, kwa hivyo waweza kwenda nyumbani. Hiyo si sawa. Sawa ni apimwe pamoja na kufanyiwa mammogram. Manake mammogram ndio standard ya kufanya hiyo screening. Na pia scanning haitoshi. Scanning pengine wanawake wengine tutawatuma wafanye scanning kama tuseme wana tezi ama watokwa na maji ama kitu chochote, lakini umri wao ni chini ya miaka 35. Lakini kumbuka kuwa wale ambao ni chini ya miaka 35 huwa si lazima wafanye screening kama hawana kitu chochote. Yani kama yeye hasikii kama ana tezi ama ana maumivu ama ana malalamishi yoyote katika matiti, kama yeye hana kitu chochote basi hana lazima kufanya screening mpaka afike miaka 35 ama 40 ndio aanze kufanya screening. Na screening yafanywa vipi? Ni hiyo tuseme kupimwa, alafu kutuma mammogram. Mammogram vile yafanywa ni mwanamke ataingia kwenye kile chumba cha ile x-ray ya mammogram, alafu lazima atoe zile nguo za juu, na kisha ile matiti huwa yafanywa kama kuwa squeezed, kufinywa baina glasi mbili ndo ile picha ipigwe. Sasa kuna wanawake wengi huwa wakataa kwenda kufanya mammogram kwa sababu ina maumivu, lakini Ndio wanawapa nasaha watu wafanye hii ni screening, wafanye mammogram kabla ya kupata, baada ya kupata damu yao ya mwezi. Manake wakifanya kabla, maumivu itakuwa zaidi. Kisha baada ya kufanya mammogram, kama kuna kitu chochote kilionekana, ndio utakuja tukuone, ndio tukwambie sasa twafaa kufanya nini. Pengine utahitaji kufanya biopsy, pengine utahitaji sasa kufanya tena scan, ndio tuanze matibabu kama ni cancer. Kumbuka, kitu chochote kinachopatikana haimaanishi kuwa ni cancer. Utafanya wapi mammogram? Mammogram hapa Mombasa iko Coast General, iko Aga Khan Hospital na iko pia kwenye mahali pengine karibu na Likoni Mall. Kuna hizo tatu tu hapa Mombasa. Hospitali nyingine huwa hazina. Na nchini Kenya hizi hospitali kubwa kama Nairobi Hospital, Aga Khan ya Nairobi na Kenyatta Hospital pia zote zinao mammogram. Kama wewe uko kaunti nyingine, basi utaweza kwenda kufanya mammogram kwenye hospitali zote za county, haswa zile county hospital ndio zina mammogram. Serikali imeprovide mammogram machines county zote za Kenya. Ama waweza ukaenda kwenye hizi private hospitals ambazo ni kubwa. Na ningependa kuambia mtukue fursa ya hunu mwezi wa Oktoba kufanya hizi screening mammogram, kwa sababu hospitali takriban zote zenye mammography huwa watoa discount ya mammogram, manake bei yake kidogo kwa watu wengine yaweza ikawa iko juu, na kuna insurance nyingine huwa hazilipi. Sasa kwa hivyo mtu atukue fursa hunu mwezi wa Oktoba ndio afanye mammogram, manake bei huwa iko chini. Tumesikia kuwa kuna watu wengine huwa hawataki kwenda kufanya screening. Sababu ni kuwa waogopa waambiwe wana kansa. Sasa kwa hakika ni kama wewe ni mtu tuseme, Mungu asikujalie umepata kansa, lakini hutaki kwenda kupima, haimaanishi ile kansa itaondoka, haimaanishi itapotea, itaendelea tu. Kwa hivyo mtu ni bora ajulikane mapema ndio tumwanzishe matibabu mapema. Manake yale matibabu kila ukipatiliza ile kansa ikiwa ndogo, ikiwa stage za kwanza, kila ikiwa ni bora, kila ikiwa yale matibabu pia ni sahali na pia huwa ni rahisi zaidi kipesa, manake huwa huhitaji aina nyingi za matibabu, wala huhitaji pengine madawa mengi. Kuna wengine wakifanyiwa operation peke yake huwa yatosheleza, hawahitaji kufanyiwa chemotherapy, lakini hao ni watu wachache sana hapa Kenya. Manake ni watu ambao ile kansa bado iko chini sana, iko ndogo sana. Unfortunately, kwa bahati mbaya, wanawake wanaokuja hospitali kwa shida za matiti huwa waje ile kansa ikiwa iko stage ya 3 ama ya 4, nayo stage ya mwisho. Na ndio maana huwa ni tabu sana kuwatibu. Matibabu yako ndio, lakini tungependa zaidi tuwapatilize ile kansa ikiwa ni ndogo. Wanaume, kuna wanaume nimewasikia wataka kufanya screening. Kwa hakika wanaume huwa hawafanyiwi screening. Sababu ni kuwa wao manake ile kansa haiwapati sana. Kama nilivyowaambia ile halaga ya kwanza, kuwa wanaume 1% tu ndio watapata kansa ya matiti. Si kama wanawake 25% ndio wapata. Sasa ndio maana huwa sana twawakusudia wanawake. Wanaume twawaambia kama umeona una kitu chochote tofauti katika matiti yako, ndio uje hospitali haraka. Lakini ile screening ya kila mwaka huwa hatufanyi kwa wanaume, huwa si lazima wafanye. Kama mna maswali yoyote kuhusu screening, kuhusu matibabu, tuandikieni katika comment na tutawajibu katika post zetu inshallah. Asanteni kwa kunisikiza. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.